Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, internet space is on fire as we are talking right now, and Kenya Gen Z are very hungry and angry at the same time, and they are attacking one Edwin Sifuna and Rigathi Gachagua for not believing in one mission. So guys, without any further ado, let us dive in and watch how Kenyans are reacting to this matter. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Mnataka kuvunja meza, vunjeni. Hata hakuna haja ya hiyo negotiation table. Wengine wakiconsolidate kura, wewe umekaa tu hapo, umengoja watu wengine watumie pesa zao, watumie energy yao kutafutia kura wakuletee. Hiyo laziness ndio mutaacha, na kama hamutaki kuacha hiyo laziness, mtoke huku nje, mtafute kura. Mnataka kushinda mkithreaten watu wengine ndio wawaletee kura. Nyinyi vunjeni hiyo meza. We actually don't need that table. Kila candidate basi asimame kivyake, tuende rerun ama Kasongo arudi. Unajua Kasongo akirudi anaweza kupea chance uvae 2032. Wewe vunja meza mapema ndio best. Kama unavunja meza sahi sahi.
Watu wa Mount Kenya na chama yenu ya DCP, mko na two options kwa hii uchaguzi inakuja next year. Options mbili peke yake. Either mpigie mtu mwingine mwenye hatoki Mount Kenya kura akuwe rais, kwa sababu raundi hii hatutaki mtu wa kutoka Central, ati mnatuletea mtu wa Central ashindane na Ruto. You have to vote for somebody else who is not from Central, preferably Edwin Watenya Sifuna for president. Ama go back to your ex, the president William Samoei Ruto, mumpigie kura arudi kwa kiti. Mko na hizo two options only. Mtu asiwadanganya ati nyinyi ndio mnaenda kuamua. Options ni mbili. Go back to your ex, the president, mumpigie kura arudi kwa kiti, ama mpigie mtu mwingine mwenye atoki Central awe president, preferably Edwin Watenya Sifuna. Two options. So it's you to decide mnataka gani. Mnataka Sifuna ama mnataka William Samoei Ruto? Ni nyinyi ndio muamue. Hamna option nyingine apart from those two. Sawa?
For me personally, I believe that tribalism ndio the biggest disease yenye Kenya tuko nayo, na hii tribalism ndio imecause other problems like corruption and so on and so on. And this is the reason why unapatanga some politician wakishaingia kwa kiti, they start using these as their defense force. Mtu akipatikana na corruption cases anaenda kulilia jamii yake, jamii yake inaanza kudemonstrate ikisema mtu wetu ni msafi. And these are the kind of politics zenye hawa politician wetu wanapenda, kwa sababu they know very well this is the only weapon they can use to divide us. Na tumeona hii ikifanyika hata during time ya Gen Z demonstration, waliingiza mambo ya tribalism ndani na ndio ikafanya hiyo temperature ikatulia. And now these current politicians wenye tuna depend on them, wenye wanaweza secure hii country, wahakikishe that a country ina move to the next level, tumeshaanza kuona ni kama tribal card imeanza kutumika among them, and this is very very sad.
Kama tumeanza kupoteza mwelekeo, eh? Mwelekeo ndio isipotee. Hawa watu, these people are all one. Hawa watu wote wamewahi kuwa kwa serikali, wameshiba, ndio maana waoni shida zako kama zinawahusu. Alo, saizi kitu wanataka, eh? Ni kumake sure wao ndio wako hapo, hakuna mtu atawauliza oya, ile pesa ilienda wapi? Mbona ile siku mliendea deni, ile deni ilifanya nini? Hizo ndo maswali hawataki. Hawataki tuwaulize mbona SHA haifanyi kazi ama mbona
Sifuna, one term.
One time.
Sisi ni Sifuna.
Wakenya wengine ati ndio tuko na shida sana na President Ruto. Ati mnasema ati bila sisi hamtaweza. You are so entitled. Eh? Na mnasema ati vile tutapanga ndio tutafanya. Vile tutapanga ndio opposition itafanya. Hakuna mtu anaenda kupangwa kama kuni. Na mkitaka kuona we are not joking, jaribuni kuleta Gachagua ati ndio presidential candidate kwa opposition. Mtashangaa. Mtashangaa. Mtashangaa.
Fortunate. Kenyans, If our leaders really care about the Kenyan people, if our leaders really want to end atrocities, if our leaders really want to end police brutality and corruption and everything wrong about this regime, our leaders need to sit at the table and make the very tough decisions. Our leaders need not to be self-centered. Kenyans, hii mambo ya kukuwa selfish haitatusaidia. Haitatusaidia. The comments on this particular video. Yo! Namatinyo. Namatinyo. If this is the mindset we are going with in trying to fight this regime, then I think we've lost it. We have lost it. Kenyans, our leaders need to sit at the table and agree. No one is stronger than the other. All these leaders, all these principals, they are our leaders. Eh? Hakuna mbabe kuliko mwingine. Tukae kwa meza, tuamue, tujue ni nani atapeperusha hii kitu. Ndio tukue collective sisi wetu. Nani ataleta Wakenya wote pamoja na tupeperushe hii kitu, tutoe Kasongo? That is the mathematics we need to put. Sio nani analeta mingi kuliko mwingine. Eh? Hey, Wakenya, ni kubaya. Kama the mindset on that comment section is the mindset that most Kenyans are having, we're not ready for change. We are not ready.
Just seen a poster doing rounds showing that the presidential candidate for DCP is going to be Rigathi Gachagua and the deputy Sifuna. Sasa wacha niwaambie, if Rigathi Gachagua is going to be on that ballot, whether as a presidential candidate or as a deputy president, most of us will abstain from that vote. Yeah, I think people are overestimating how much we hate Ruto. We don't hate Ruto to the part where we are willing to vote for Rigathi Gachagua. Rigathi does not represent good governance. There is nothing in his track record that would make any sensible person vote for him as a president. And the people who are fronting Rigathi Gachagua as president are Kikuyu bigots, the tribalists, the people who believe in those Kikuyu supremacist ideologies. Those are the people who are pushing for Rigathi Gachagua to be a presidential candidate. Rigathi Gachagua is a failed DO, someone who was interdicted by the Moi government for stealing relief food. Can you imagine how evil and callous you have to be to be interdicted by a dictatorial government? This is someone who did not even perform as the Mathira MP. Actually, even for that Mathira seat, he didn't even win legitimately. Didn't even last a year as a deputy president before conflicting with everyone in government. And by the way, the MPs, the 70 MPs from Central, from Mount Kenya who impeached him, didn't even receive a bribe to do it. They hated him that much. And then to hear that most of these people are even holding party meetings in his house. So they are like small children now and giving him money. Ati because now Mount Kenya people wamekuwa kondoo to the part, mkiambiwa muvotie DCP candidates, you're not going to do any vetting. You will just vote for DCP because Rigathi has told you. You don't want to engage your mental faculties and identify proper leaders, whether they are from Jubilee, PNU, ODM or wherever. Mnataka tu mtu atoke na huko akuje awaambie vote for this person because they paid a million, 5 million shillings to get a DCP ticket.
Saa hii mahali inaelekea na hii siasa ya Kenya, manze, it is very very sad. Enyewe that is why watu wanasemanga wajinga ni wengi. And ikifika hii time ya election, manze, watu wanakuwaga wanadanganywa na vitu simple za tribalism, sijui hatred, sijui what. And after all, these politicians are very wise and they know that is the only card they can use to separate us. Now, by the way, it is very painful, and this is the reason why I normally say sometimes as a Kenyan, ni poa tu uamuke ufanye kazi na bidii so that you can also improve your life. Ukitegemea hawa wanasiasa ama tuanze kutegemea ati wananchi wakuje kubadilisha hii Kenya siku moja ikuwe a better place, manze tutabaki mtaani kwa sababu so many people are not wise to make the right decision. We keep on making the same decision each and every time. Miaka Zikipita, miaka zinaenda, tuna recycle leaders, tunaanza tu politics za tribalism, and this thing is very very saddening, manze.
Are reading between the lines. Riggy G, hawa si wawili, Kibagendi na Onyonka, walikuwa wamekuimpeach na walikuimpeach. Usisahau. Mtu yote aliimpeach Riggy G hawezi badilika sana, hawezi badilika. Bado ako na kale kakitu ana feel ni kama maybe Riggy G hamtrust ama yeye ako na chuki ndani yake hadi hawezi support Riggy G. Riggy G, sasa imagine usupport Matiang'i akuwe president, alafu akuje akuruke, sababu atakuwa anapushiwa na hao Wakisii. Unaona hapa Kibagendi na Onyonka ndio watakuwa pale State House, hawa ndio watakuwa Sudi na Farouk na Murkomen. Alafu sasa wewe unaingia State House unaambiwa na hawa makasia, wewe enda, hata tulikuimpeach na hakuna kitu utatufanyia. Wewe Gachagua huna akili. Hivyo ndivyo watakuwa wanasema.
Wakenya, yani tumefika a very very bad state, na ni kama itafika mahali ikuwe tu just everyone for himself, God for us all, kwa sababu hizi vitu zinafanyika, sometimes mtu anafeel ni kama ata lose hope tu, and this is the reason why naonanga some people hawashughuliki hata sometimes kuenda kuvote, which is it is wrong. Huwezi make two wrongs cannot make a right. Sometimes ni poa tu tujaribu kuchange this country, but what I believe, so many Kenyans are not wise, and this is why we are in this state, and this is why these politicians are really really stealing from us. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly ensure you subscribe to our YouTube channel, and to our returning subscribers, thank you, and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our video.
Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus.